Hello my guys, it's me Oben again. So I've got something today to show you. Bro, hii mambo na Sabasaba. Hii kitu imekuwa kutoka kitambo, si ndio? Alafu sasa unapata wenye nakufa sahii ni ma-Gen Zs man, si ndio? Ma-Gen Zs walianza hii kitu ya mambo na strike juu ya food, kila kitu uko juu, na mtu wetu Kasongo hatakwi, si ndio? So iko hivi man, kuliko kufe bure. Wakenya ni wangapi? Wakenya sasa they are heading to 20 millions people. Alafu napata watu wanne wamekufa, 10 wamekufa. You find at Thin Zone 60 walikufa ama walikuwa ngapi? So unapata unaona ule mtu ameshutiwa kwa hapo chini. Na unaona vile wazee wanaramba hapo hivi. So kitu tunawahimiza tu, wapo unasikia hii video na wewe ni mmoja wa Gen Z, mwache ujinga bana. Hata unapata wengine wamechimbua Lamu. Wakenya wangapi wanaishi Kenya yetu? Over 20 million people. Sasa kuliko nyinyi mteseke, watu 1,000 mnaenda strike. We are fighting for 20 million people. Why won't you just wait for all those people waturn in kwanza? Iguse kila mahali bana. The whole 49 countries or 48 in Kenya. Mbona wakuwe nyinyi peke yenu ama mko aje? Are you cartels or you are shooting a movie, something like that? Maybe you are shooting a movie bana, si hatuelewi. Sasa unapata watu Ngong huko wameuliwa, unapata huko watu Thika wameuliwa, Nairobi, Kisii, Kitengela. Alafu kuna president wetu huyu MC Kasongo bana. You do something constructive, yani fanya kitu, lalisha hii kitu bana. Acha kuikaa kiti na ufanyi kitu, usemi kitu. Is a no zone. Kweli Sabasaba inakuaga, lakini imezidi. Sasa unapata mzee ona ana shoot. Na hiyo si rubber bullet, is a real bullet. Ipate mtu wa kijana wa mtu ama msichana wa mtu ama mzee wa mtu, mama wa mtu, mtoto wa mtu, hiyo kitu ina kill man. We had not have this in this Kenya bana. Hiyo iliishaga 207. Sasa mnaleta ikuje 207 for what? Mnaleta sasa haya watu hawajui vile watu walikufa 207 cause hey, unapata mtu anaambiwa weka mikono vidole zako kwa meza ikatwe bro. Kichwa inachopiwa piu. Alafu bibi wako wanaua, wanamchoma, wampe sura mbaya after doing all those thing rubbish thing. Alafu wacha niwaambie bro, kama nyi wanaume mnataka kweli vita nini na mnataka Kasongo, we mwandamane mwende State House bana. Ama mfanye hivi, you go strike on 2027, musichague anyone. Stop this rubbish thing. Ati mnachoma city nini, kidogo kidogo mnauliwa na hakuna mwenye atawasaidia tu. Mnatolewa tu moja moja kidogo kidogo, Sabasaba inaisha 'cause hii kitu ni ya 7 days. Uwezo ukasema Kenya itashinda kuwasimamisha. Mwache hizi na muendeleze maisha bana. Kama mna kazi ya kufanya, sasa mnakuja protest juu ya food, ati kila kitu imepanda. Au juu sasa wakati fanya kazi maana. Mfanye kazi jo. Mwache hizi. Anyway, hiyo tu ni maoni yangu na Kenya naona hainifurahishi na kuna wenye wafurahishi Kenya. Si ati imetushinda tukuje tufanye protest na sisi tukue road tufanye strike. Hata kuna wajinga wengine hapa Kericho walianzaga hiyo kitu. Sasa watu wa Kericho mnakosa nini? Haya, iko hivi. Watu wa Kericho mko na chai, mko na everything. You have got your own factories hapo hivi. So mshaga majani yenu ya mzungu na muuze.
Sasa kuliko mfanye protest ya Saba Saba, si mfanye hata strike siku moja, mrudishe hii shamba. Ati mnafanya strike eti Kasongo amepandisha kila kitu, hamtaki Kasongo kwa kiti. Eh, sasa Murkomen hapo hivi kazi yake tu ni kuteta teta tu mzee. Simamisha hii kitu bro, acha ujinga ama utoke kwa hiyo kiti yako. Najua nyinyi wengine hamkuselektiwa na wananchi, mlipewa kazi na president. So kulingana na vile wewe uko, you are so creative we bana. Why don't you just do something constructive here? Nilikuwa nasema watu wangu wa Kericho, mwache ujinga. Instead ya kufanya protest yenye haifanyi, fanyeni hivi, mwende strike, mrudishie shamba yenu hapa hivi. Sasa mnafanya strike, mfanye mambo na Nairobi issues, kwani mnaishi Nairobi? Anyway, mtanipata tu kwa jina tu. Anyway, mnaelewa mi ni nani, Brian Bruce. Mi sina story mob.